Majaribu mengine tunapopitia kwenye mapito magumu yanatufunza ama yanatuimarisha katika wokovu na imani tuliyo nayo. Maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi kwamba nijapopita katika uvuli wa bonde la mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu gongo lake na fimbo yake vyatufariji. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, haimaanishi unapopitia kwenye mapito kwamba Bwana amekuacha. Kuna watu wengine wanapopita kwenye mapito wanasema Mungu hanioni. Si kwamba Mungu hakuoni, maana Biblia inasema yeye ni yule yule jana na leo hata milele. Anakuona na anakutambua, lakini anatuimarisha katika vigezo vya kutafuta wokovu kwenda mbinguni. Na kutia moyo, unapopitia majaribu usikate tamaa na usikufuru na ukachoka kumtafuta Mungu. Endelea kusonga mbele, maana jaribu lililoko mbele yako linaleta utukufu baadaye. Jaribu unaliona leo, magonjwa unayoona leo yanaleta uzima wa baadaye. Mapito unayopitia nayo leo yanaleta uhai wa imani baadaye yako itakuwa nzuri, kesho yako inapendeza. Mungu amekuandalia mazuri, Mungu amekuandalia utukufu, na kuahidi kwa baraka za Mungu. Nami sitachoka kuombea na kuombea Bwana akuinue, akupitishe kwenye mapito, hata kama hapawezekaniki. Yako makorongo Bwana ataweka daraja, iko milima Bwana ataifanya tambalale, maana atainua, itashuka, itakuwa kawaida na utasahau yote. Endelea kumtafuta Mungu, usichoke kwa majaribu unayoyapitia. Ni moja ya utakatifu na ukamilifu wa imani katika kumtafuta Mungu. Amen.